Na pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa watangulizi ambao walikuwa wana raghaba kubwa sana ya kutuanzishia vituo kama hivi, kwa sababu kama kusingelikuwa na vituo hivi, basi na neema hii pia tusingeipata au tungeipata kwa uchache. Lakini leo mkitoka hapa mwenda pale, mkitoka pale mwenda pale, ni kutokana na kwamba tumewekewa watu sisi na Mwenyezi Mungu waliotutangulia, ambao haya yalikuwa ni mambo yao, mambo ya madarisi, lakini na mambo ya hizi hadhara. Kila mmoja alikuwa anatamani akiondoka awe ameacha kitu kama hiki. Ni faida yao walikotangulia, lakini na sisi ni faida yetu zaidi, kwa sababu ni mahali ambamo tunaweza tukayapata mambo makubwa na matukufu kama haya. Ni sisi wenyewe tu sasa ndio ambao tutafaulu kwa mitaji hii tulioachiwa, au tutapata hasara. Namna ya kufaulu kwa mitaji hii basi ni kutimia yale malengo, malengo ya hizi hadhara, lakini malengo ya hizi madarisi vile vile. Na lengo kuu ni kuubakisha mwenendo na tabia za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tunafahamu sote kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam dawa yake sana ililingania kwenye maslahi, kuleta maslahi na kuondosha madhara. Na silaha kubwa au nyenzo kubwa ya kuleta maslahi katika ulimwengu huu na kuondosha madhara, kutengeneza jamii yenye maadili mazuri. Ndio maana hata yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, hakika si vinginevyo nimepelekwa ili nitimize tabia tukufu. Atimize tabia tukufu kwa kina nani? Kwa jamii. Ailete tabia iliyo nzuri, afundishe maadili yaliyo mazuri. Na ndio maana hata katika sheria yetu ya Kiislamu kitu kikubwa sana cha kwanza cha kutazamwa ni kujiepusha na yale yaliyo mabaya. Hata Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hiyo kazi yake ya kufundisha tabia nzuri, basi alisema ittaqil maharim takun a'bada nnas, jikinge na yale yenye kuharamishwa, utakuwa mfanya ibada zaidi kuliko watu wote.